Wanakupiga vita kwa sababu wanakuona ya kwamba uko mnyonge. Leo hii Mungu anaenda kukupigania na anaenda kulipisha kisasi katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hawalali usiku na mchana ili wewe uteseke, ulie na upitie changamoto za kila aina. Nimetumwa na Bwana siku ya leo nikwambie ya kwamba vengeance ni yake, kisasi ni yeye, atakulipania. Geukie jirani yako mwambie Mungu atakulipania. Mwambie Mungu atakulipia kisasi. Na kama akuongelesha ama hapo, muulize wewe ni mchawi wa wapi? Muulize wewe ni mchawi wa wapi? Kama akuongeleshi, muulize wewe ni mchawi wa wapi? Maana wachawi wote tunawajua, wa Ukambani tunawajua, wa pale Mombasa tunawajua, wa pale Kisii na Kisumu tunawajua. Hata siku hizi nasikianga wa Meru pia ni waganga. Kuna waganga kwa Meru? Aha, hata wale wa Meru tunawajua, wale wa kutoka huko Kitui tunawaelewa. Sasa wewe uko kanisani, toa imani yako kwa nyumba za uchawi, leta imani yako kanisani. Can I hear a better amen? Watu wako saidi, can I hear a better amen? Inafaa mkunywe chai. Muulize jirani yako unakunywanga soda gani? Muulize unakunywanga soda gani? Akikwambia nyana kunywanga, mwambie anione baada ya ibada, junior ndiye atanunua. Bwana asifiwe. Watu wapande semeni amen. Yeah, at least leo pepo ilitoka huku ikaruka huku. Shetani ashindwe. And for those who are watching us online, may God bless you. Remember the vengeance is of God. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Na hauna nguvu ya kupigana hii vita. Hauna uwezo wa kupigana hii vita. Wewe ambao unakaa unanitazama na unaniona kule nyumbani, kule kazini, kule hospitalini, wacha Mungu akulipishie kisasi. Let God avenge for you in Jesus' mighty name. Because the work of the enemy is to kill, to steal, and to destroy. But God or Jesus came in order for us to have life and have it in abundance. So I'm here to declare to you today, do not avenge for yourself. Let God avenge for you. Do not avenge for yourself. Allow God to avenge for you. Because this battle, they are spiritual. This battle, they are not physical. They are spiritual. And today God has sent me to tell you, He is going to avenge for you. Somebody took your husband. Allow God to avenge for you. Somebody destroyed your job. Allow God to avenge for you. Let God revenge it for you. If somebody took your money and they don't want to pay you back, allow God to revenge for you. Today I declare in the name of Jesus that anything that your enemy has taken shall be returning to you today in Jesus' mighty name. Today I don't care who is that. When they kawa wako na nguvu kama Goliathi. I was reading somewhere that Goliath was already dead before met with David. Praise God. Goliath was already dead. Okay. Physically, Goliath alikuwa ako alive. But spiritually, he was dead. Hallelujah. May you go and fight this Goliath in Jesus' mighty name. Let God revenge and avenge for you, because vengeance belongs to God. Unaweza ukaavenge lakini ikaleta shida. Unaweza lipisha kisasi lakini ikakuja ikaleta shida kwa jamii yako. Unaweza leta shida na ukaenda ukafungwa kotini. Unaweza lipisha kisasi, na maandiko yanasema do not repay bad with evil or evil with evil. Amen. When you repay evil with good, the God who revenge will revenge for you. So that is why today David is saying in the book of Psalms chapter number 35 that God of avenging, avenge for me, fight those who fight me, embarrass those who are embarrassing me. So as from today, I pray, wale wanakupiga vita, wacha Mungu akalipishe kisasi kwao. Can I hear a better amen? You can do a better amen. Can you celebrate Jesus? Can you celebrate Jesus? Piga Yesu makofi mazuri. Kama unabarikiwa, piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise the name of the living God. Beloved, never avenge yourself, but leave it to the wrath of God. For it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Praise God. Now in the book of Psalms 35 verse 2 says, take up shield and armor, arise, come to my aid. Hallelujah.
Wewe ambao unasikia umefika mwisho, leo hii nataka nikutabirie, nikwambie kuna mwanzo mpya kuanzia sasa. Kuna mwanzo mpya kuanzia sasa. Kuna mwanzo mpya, narudia tena. Kuna mwanzo mpya kuanzia sasa. They thought that they will kill us with coronavirus, but we are not going to die. Let God avenge for us all. I will not die, but I will live to proclaim the living God. Hallelujah. Verse 3 says, draw out also the spear and stop the way against them that persecute me. Say unto my soul, I am thy salvation. Praise the name of the living God. Today I feel and I sense that there is deliverance coming your way. And if you are not getting this, let me proclaim to these people who are watching me online. Rose Muriuki. Rose Muriuki, I prophesy to you, let God avenge for you them that are revenging on you in Jesus' name. Kwijevik Eddie, may God bring a new beginning to your life in the name of Jesus. Hallelujah. Anita Shicks, may God bless you and fight those who are fighting you in the name of Jesus. May God continue to embarrass them that they are embarrassing you in the name of Jesus. You are no longer a victim of stolen blessings. Can I hear a better amen? Ezekiel 25 verse number 17. The Bible says, I will execute great vengeance on them with wrathful rebuke. Then they will know that I am the Lord when I lay my vengeance upon them. Praise God. Ezekiel 25 verse number 17. Hallelujah. Hebu tell your neighbor you are going to be blessed. Muongeleshe, muangalie kwa macho vizuri, acha kuniangalia na macho ya huruma. Kwani umelala njaa? Angalia jirani yako na umwangalie kama umesmile, acha kumwangalia kama umenuna. Hallelujah. Unamwona amenuna mpaka unashangaa kwani huyu naye ametoka wapi? Ametoka nyumbani kuna vita. Amekuja hapa kanisani at least apate usaidizi. Lakini wewe ndio huyo umemnunia. Wacha Mungu akakupiganie vita katika jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako sema, Bwana Yesu, nipiganie vita in Jesus name. Unasema sauti ndogo ni kama mtu mwenye anaogopa mashetani. Usiogope mashetani, pigana nazo. Mungu anaenda kuteta na wanaoteta na wewe. Anaenda kupigana na wanaopigana na wewe. So listen to me. Ezekiel chapter 25 verse 17 says, I will execute great vengeance on them with a wrathful rebukes. Then they will know that I am the Lord when I lay my vengeance upon them. Yani, kuna watu tu wanakutakia mabaya. Ukinunua kagari wanasema umeingia Illuminati. Ukipata bibi mrembo wanajaribu kutuma mandugu zao ndio wakuje wachukue huyo mwanamke ubaki ukiwa single. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ukipata watoto wazuri wanarusha magonjwa. Ukipata kazi nzuri wanapeleka mshene. Bwana asifiwe. Ndio hao wanasema ya kwamba huyu mama siku hizi ako na maringo kwa sababu ako kwa hii kazi. Hebu vuta yeye tuone kama atazidi kuringa. Mzee akiweka biashara, mwingine anakuja anaenda choo hapo, ndio hiyo biashara ikuwe inanuka. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anaenda ku revenge. Jehova anaenda ku revenge kwa ajili yako. Jehova anaenda ku revenge kwa ajili yako. Wakati anaenda ku revenge kwa ajili yako, kuna watu watalala nje. Kuna watu watakimbizwa, lakini hawataona mwenye anawakimbiza. Can I hear a big amen? Kuna watu watatoka mbio, lakini penye wanaenda hawajui. When God starts fighting for you, adui yako hata ukimsalamia anashindwa, hey, please. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika anayekulinda. Wacha Mungu akakupigania kuanzia leo na maisha yako ikaweze kuwa huru. May God revenge and avenge for you in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Deuteronomy 32 verse number 35, the Bible says, vengeance is mine and recompense for the time when their foot shall slip. For the day of their calamity is at hand, and their doom comes swiftly. Praise God.
Deuteronomy 32 verse number 25. The Bible says, vengeance is mine and recompense for the time when their foot shall slip. For the day of their calamity is at hand, and their doom comes swiftly. That is Deuteronomy 32:35. 32:35, 32:35. God bless you so much. Hallelujah. Mimi nasikia kwamba nimebarikiwa. Wewe umebarikiwa kweli? Are you feeling blessed? Are you feeling transformed? Are you feeling changed? Wacha kujipigania vita yako. Bwana asifiwe. Wakati mzee ameenda nje, wacha kumfuata kumuuliza, kwa nini unaenda nje? Bwana asifiwe. Piga magoti, ambia Mungu, Jehova uliniletea huyu mzee. Nafunga generator, akitoka nje generator inazima. Si useme amen hapo. Unaona unaongea kama mtu mwenye haelewi maneno. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. So unaona unaongea ni kama mtu haelewi maneno, lakini wewe ndio wa kwanza kunitumia message. Man of God, my husband is not at home now. Look at you. I will deal with you sacophoniously, mercilessly. Yes, just kneel down and pray. God of vengeance shall revenge for you. Na unajua hata nowadays pia wanawake wako na mipango ya kando. Na bila aibu they are calling a very, very big national radio and saying, hello, is that King'ang'i? Okay. Oh, yes. You know what? Mimi mtoto wa kwanza ni wa mzee wangu mwenye niko naye, lakini wa pili si wake, watatu ndio wake, lakini anawalea wote akijua ni wake. With your own medulla oblongata, you are destroying your marriage. God shall revenge for you. Bwana asifiwe. Yeyote anayekuchimbia shimo mwenyewe ataingia kwa jina la Yesu Kristo. The vengeance is for God. Mwenye anakutakia kukumaliza, wachana na yeye. Don't repay him. Wacha Mungu akupiganie. Wewe zidi tu kumtafuta, zidi kunyenyekea mbele zake, zidi kuomba, zidi kumuita. Bwana asifiwe. You know when I say like this that vengeance is of God, is for us men of God. We men of God hatunanga ile say. Government can come and fight you. People, they can just create groups. They can just create pages in order to rebuke men of God. Praise God. And if you ask them if they have a church, they don't go to church. But they are evil spirit using them to go and pull men of God down. Kuna group niliingia juzi, ukiona chenye kinaongelewa pale, hata roho yako inatetemeka. Hata mpaka unasikia kweli, mpaka unajidoubt kwanza, am I saved or not? Bwana asifiwe. Kila pastor mwenye unaonanga kwamba ndio anaweza kukusaidia ama ndio kielekezi katika jamii, wameenda pale wamemwanika. Bwana asifiwe. Wacha niulize swali, kuna Muislamu yeyote ambaye ameanika imamu wake? Let me ask you a question. Je, umeshawahi sikia ati imamu wa mosque ya Thika amepatikana kwa lodging na mwanamke wenyewe? Na ile hali bado hizo dhambi wanafanya kule kwao, lakini hauwezi ukaona imetokea kwa TV. Lakini Wakristo, kwa sababu mnatafuta Mungu, sasa hizi mambo yote yanajitokeza. Leo nimetumwa niwaambie, allow God to revenge and avenge for you. Zingine hata ni za uongo, for example, na zingine ni za ukweli, lakini yote tunatafuta Mungu. Bwana asifiwe. For example, ni huyu dada kuja hapa nimwombee, masikio yake ilikuwa na shida, akapona. Alafu baadaye kwa sababu ya kusikia vile watu wanaongea, Bwana asifiwe, vile watu wanaongea wakisema kanisa ya hiyo Prophet Mwema inakanga ni ya mashetani, ni ya madevo. Ehe, okay. Sasa yeye na anasema na ni ukweli. Nilienda huko masikio ilikuwa inaniumanga ikapona kidogo, lakini saa hizi imeongezeka times 10. Bwana asifiwe. Imeongezeka times 10. Sasa anaenda kuianika wapi? Kwa social media. Let me tell you, sisi wachungaji hatuna say. That is why we always remain silent. The Bible says in the book of Exodus 14:14 that God shall fight for you and you will remain silent. So for us, our job is to remain silent. Let the God of vengeance avenge for us. Bwana asifiwe. Sasa wewe kuna vitu ya ukweli na kuna vitu ya uongo. Lakini let me tell you, Mungu ameniambia kwamba atanifanyia advertisement for free.
I don't know how he's going to do it. I don't know how he's going to do it, but he's going to advertise this ministry for free. Okay, let me just give you a good example. Wakati wewe mtu anaenda kusema kwamba Prophet Mwema ni wa mashetani, he worships the devil, you are in some way God is using you to advertise the church. Are we together? Wakati unakuja kuambia na kwamba Prophet Mwema ni wa majini, unani advertise kimpango. Sasa ule mwenye unamwambia kwamba mimi ni wa majini, anataka kuja kujua ile jini inafanyanga kazi aje. And for those who are watching me online, they will try to tarnish my name, but instead of tarnishing my name, they are building my name. Oh. Sasa ule mwenye anakuja kuona kama hii mahali ni ya mashetani, anakuja anapata gospel ya aina hii inahubiriwa, anaamua kukuwa member. So pigie Yesu makofi mazuri. Anakuwa permanent member. Hataki kusikia zile za watu, kujua amekuja akaonja huyu Yesu. Let God revenge and avenge for you. Amen. And God will bless you. And God will sustain you. May God deal with your accusers. Those who accuse you, let them be accused. The God of revenge fight and fought for Mordecai. Akatolewa kutoka kwa gate, akaenda kukula na wafalme. Hata wewe Mungu akutoe kwa hiyo maisha ya chini yenye watu wamekuweka na akuinue juu kwa jina la Yesu. The God of vengeance akapigania Yusufu, jamaa mwenye alikuwa ni mtu wa mandoto, akaenda akakuwa mfalme. Leo hii ninaomba kwa jina la Yesu, wacha Mungu akakutumanie wewe ya kwamba wewe unayedharauliwa ukaweze kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo. Kama shetani wanga anabariki watu, tungekuwa na mamilioni wengi sana kwa hii dunia. Hata wewe ungekuwa mmoja wao. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tunasubiria Mungu na baraka zake ni original, na baraka za Mungu hazina majuto, wacha wakati wake ufike. Kila mtu ako na wakati wake. Tell your neighbor, kuna siku yako inakuja, yako ya wewe kubarikiwa. Wewe unakumbuka ile siku ulikuwa unatamani kukuwa na simu? Unakumbuka wakati ulipata simu? Je, uko na haja nayo hata? Unakumbuka wakati ulikuwa unatafutanga TV? Hata TV siku hizi unaonanga kweli? Let the God of vengeance fight for you. Wacha kukimbizana na mambo mingi. Kuna mtu mimi nilikuwa natamani kuvaa masuti. Sasa nimezivaa mpaka karibu nazimaliza. Bwana asifiwe. Nilikuwa natamani kuvaa masuti. Nilikuwa nikiona pastor amevaa suti, nasema one day one time nitavaa kala zote. Sasa nimebakisha kala ngapi? Kala mbili peke yake, ya yellow na ya pink. Walionidharau wanisalamia kwa heshima. Napenda kupeana ushuhuda. Kuna one of my girlfriend. One of my girlfriend. I'm saying like this, lakini my sweetheart usinichape leo. Usininyoroshe leo. Na mwenye anataka kutengeneza ikue scam, enda tengeneza, enda ukitaka itengeneze ikue sawa. Bwana asifiwe. So a long time ago, kabla sijapatana na my sweetheart, nilikuwa na girlfriend, tulikuwa wadogo. Bwana asifiwe. Na huyu msichana alikuwa ni Mkikuyu mzuri, alikuwa ako sawa tu, Mkikuyu kama mimi. Mimi damu yangu na Wakikuyu sijui ni kwa nini inapendana hivyo. So nikawa ninamchotea maji, nikawa naenda kumtafutia kuni kwa sababu mapenzi imekuwa too much. Na acha kwenda kutafuta kuni ya mama yangu, naenda kutafutia yeye. Okay. Haya, sawa sawa. Tukasonga tu mbele, tukasonga mbele. Baadaye tu akasimama tu kiukweli ukweli akasema, no. Wewe kwa nini maskini? I will not have to get married to you. Wacha mimi niende. Akaenda koleka kwa jirani wetu mwingine. Sasa mimi naangalia tu jamaa hivi. Wewe sawa tu.